Alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wetu wa GG Podcast, karibu tena katika Maisha ni Hadithi. Na leo kwenye Maisha ni Hadithi tunazungumza na Bwana Suleiman Ahmed Sadiq, mmoja kati ya viongozi wa jumuiya ya Tears of Joy ambayo ina makao makuu yake nchini Uingereza, lakini ambayo inajikita sana sana kabisa katika shughuli zake kwetu visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba. Sheikh Suleiman, karibu sana kabisa, karibu kwamba leo tumepata nafasi ya kuzungumza, tunashukuru sana sana kabisa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu na kumsalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimfikie juu yake. Kwa kupata fursa hii na kutupa nafasi hii, tunakushukuru sana kuweza kuwa na wewe pamoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, jazakallah khair.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru sana kabisa Sheikh Suleiman kwamba kwa hakika kazi ambayo mnaifanya nyinyi watu wa Tears of Joy, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua anaokadiria malipo yake kwenu, lakini sisi ambao tunaishuhudia tunaombeni kheri sana kwamba Mwenyezi Mungu ayatangulize malipo ya kheri na ya fanaka katika waja wake wema, jinsi ambavyo mnamtumikia kwa kuwatumikia viumbe vyake. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuje katika Tears of Joy, ndio hadithi yetu ya leo ya kuisimulia hapa. Kwenye chimbuko lake, taasisi hii tunaishuhudia ikitoa misaada katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba, tumeona tunashuhudia, lakini tunataka kujua hasa jambo la mwanzo kabla ya yote, Sheikh Suleiman, ni kwamba chimbuko la Tears of Joy hasa ni lipi?
Haya, kwa kweli chimbuko la Tears of Joy ni vijana tu wa Kizanzibari, tulikuwa tuko pamoja tokea nyumbani kabla hatujaja huku, na Tears of Joy ilianzishwa tarehe 3 mwezi wa 6 2019, ndio Tears of Joy ilipoanzishwa, na ilikuwa ni vijana wawili watatu. Mmoja aliamka na hii idea asubuhi. Sisi tulipoamka tukifungua simu zetu tunaona tumeungwa kwenye ile group. Mimi binafsi kwanza nikashtuka. Sasa nini tena? Unajua kama unavyojua mambo ya magrupu yamekuwa mengi. Nikampigia simu kwa sababu huyu ni mwenzangu sana sana, tokea wadogo tumecheza na wengine, lakini huyu alio create hili group. Nikampigia simu nikamwambia, mbona tumefungua hili group vipi? Akanambia, naam, hili group bwana, tufanye mambo kadhaa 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 kadhaa, na nataka wewe uwe msimamizi. Mimi nikashangaa, lakini nikasema jambo la khairati, jambo la kheri huwezi kulikataa. Kwa hivyo mimi sikurudi nyuma, nikalisapoti, na hapo ndio ilipoanza Tears of Joy. Ni Wazanzibari ambao lengo na madhumuni ya kuwasaidia wale watu ambao hali zao ni duni, sehemu ambazo zinahitaji misaada kama kwenye misikiti ambayo inataka refurbishment, madrasa, watu mayatima, vizuka, sehemu ambazo zina dhiki ya maji na kadhalika. Kwa hivyo tukaona tuanze project hizi inshallah, na alhamdulillah, kwa vile nia na madhumuni yalikuwa ni mazuri na nia safi, basi Mwenyezi Mungu akatupokea kwa haya mambo. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri kabisa. Kwa hivyo hii ndio chanzo na madhumuni ya Tears of Joy. Vijana tu wawili watatu walikaa, hususan huyu kiongozi wetu ambaye mara nyingi hapendi kujitokeza kujionyesha kwamba yeye ndio creator, lakini yeye ndio aloanzisha na mpaka leo hii tunakwenda alhamdulillah. Kwa hivyo tarehe 3 mwezi wa 6 2019 ndio tulipoanza na hili group. Alhamdulillah.
Naam. Maana yake tunazungumzia kipindi cha miaka 4 tu iliyopita nyuma, hata haijatimia vizuri sana kwa hakika.
Miaka 4 iliyopita. Naam, kabisa kabisa ya.
Na ndani yake kuna mengi ambayo hakika tumeshuhudia yameshafanyika. Maanake mtu anaweza kudhani Sheikh Suleiman kwamba namna ambavyo unalisema ile jambo lenyewe lilivyoanza, mtu mmoja tukaamka na wazo, kawakusanya, kawaambia wenzake wawili tufanyeni hivi, na leo tunavyoshuhudia haya ni kama vile uyoga ulivyochipua, ni kama vile ilikuwa rahisi kufanya. Ni rahisi kweli kiasi hiki ambacho tunashuhudia.
Kwa kweli kiuhalisia ukitizama sio rahisi, lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwamba jambo la kheri wakati wote tunapotaka kulifanya na Mwenyezi Mungu akalipokea, basi inakuwa ni very simple na very easy.
Kwa sababu lengo na madhumuni ilikuwa ni kufanya kihaki lillahi, na sababu kubwa ya kuwa success kwamba tunafanya haya mambo openly and clearly, kwa sababu kila tunachokifanya wale wanaochangia tunawaonyesha, na ndio maana tunapata support ya watu wengi kutusapoti katika mambo haya. Nafikiria tuna takriban memba katika grupu takriban 300, na kuna watu ambao hawamo katika grupu lakini ni big donor, ni wachangiaji wakubwa sana, na kila tunapofanya project hawarudi nyuma, na wengine ambao hawamo katika hili grupu siku zote wanakuwa wanatuuliza, jamani, kuna project gani, kuna jambo gani mnafanya, tujulisheni. Na kwa vile, kwa sababu tuko open and clear kuwaonyesha kila kinachofanywa, senti 5 mtu anayotoa haipotei, na ndio maana ikawa tumekuwa successful kwa kipindi hichi kidogo cha miaka 4. Kwa hivyo hiyo ndio siri ya mafanikio katika grupu letu.
Naam. Tuje sasa katika hadithi zenyewe za mafanikio, maanake nakusudia kusema kwamba bila shaka tutawaonesha hapo watazamaji baadhi ya kazi ambazo mnazifanya, lakini pia zingetaka maelezo. Nakusudia kusema kwamba yepi mpaka leo Sheikh Selemani, ambayo ndani ya kipindi cha miaka hii mitatu minne ambayo tunaizungumzia hapa, unaweza kusema kwamba sisi Tears of Joy tumefanikisha kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, na haya ni mambo ambayo yanaweka alama ya kuwepo kwetu katika sayari hii ya dunia yake Mwenyezi Mungu.
Haya, kwa kuanza kabisa tulianza na project ambayo ndo tumeanza mwanzo kabisa. Kulikuwa na kisima katika msikiti wa Miembeni. Watu wengi kama wanaofahamu msikiti wa Miembeni, msikiti wa zamani sana, nafikiria toka 1959, na msikiti mashuhuri sana. Msikiti ule ulikuwa na kisima, lakini bahati mbaya kisima chake kilicollapse. Kwa hivyo wakawa wanatafuta wafadhili, na sisi tukaletewa lile ombi. Tulipoletewa lile ombi, tukaona kwamba hii ndio project yetu ya mwanzo. Hatukuweza kusaidia full project, lakini tulipata kutoa shilingi milioni 1 kusaidia katika project ile ya mwanzo. Kwa hivyo hapo ndio tulipoanzia project yetu ya mwanzo, ilikuwa ni katika msikiti wa Miembeni. Tulichangia kisima ambacho kilicollapse, ilikuwa ni shilingi milioni 1. Tukatoka hapo tukaenda Kidoti, tukaenda Mfenesini, tukaenda Saateni, tukaenda Kijangwani, msikiti Barza. Nafikiria wakazi wengi wa Mji Mkongwe wanajua ile ni senta ambayo watoto wengi sisi tumesoma pale, na vijana wengi ambao wanatoka sehemu za Mji Mkongwe wamesoma kwa Maalim Bakathiri. Kwa hivyo tumetengeneza pale, tuliombwa matofali, tuliombwa kuwezeka paa, tukajenga senta ya kukoshea maiti kwa sababu kulikuwa kuna matatizo kusema kweli. Kwa hivyo tuliomba, tumetengeneza senta ya kukoshea maiti ambayo ni very modern, ya kileo kabisa, na tulitengeneza hodhi la maji kubwa kabisa ambalo nafikiria kwa area ile linaweza likatosheleza maji bila matatizo aina yote. Na tunafanya mambo mengi kusaidia watoto mayatima, kupeleka used nguo ambazo ni ziko katika condition nzuri, tunapeleka madawa katika hospitali, tunapeleka vifaa katika hospitali, tunatengeneza masjidi refurbishment, tunatengeneza masjidi mpya, tunatengeneza madrasa na mambo mengi mengi ambayo yanasaidia jamii katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunayasimamia, tunayashughulikia, na alhamdulillah mpaka sasa hivi tuko vizuri kabisa, tunaendelea vizuri kabisa alhamdulillah.
Alhamdulillah. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Sheikh Suleiman, na bila shaka huu ni mwezi ambao juhudi zenu pia zinaelekeza katika mwezi huu kuwafuturisha watu wakati mwingine na pia kuwatafutia watu sikukuu. Nataka kujua mahususi kabisa kuhusu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kipi ambacho Tears of Joy imeweza kukifanya mwaka huu?
Mwezi mtukufu Ramadhani kama kawaida yetu tokea tumeanza grupu letu hili, huwa kawaida huwa tunafutarisha, tunapeleka iftari package kule ambazo huwa zinasambazwa katika visiwa vya Unguja na Pemba. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani alhamdulillah, kama sitokosea hesabu za haraka haraka, tumepeleka package 300 katika kisiwa cha Pemba na package karibu 300.
628, na bado mpaka hivi sasa hivi kuna watu wawili watatu ambao nafikiria kama kawaida wako late kuchangia, kwa sababu tushaifunga hii project ya kufutarisha hizi iftari, lakini kuna watu bado wanachangia changia. Kwa hivyo takriban mpaka sasa hivi karibu takriban package 728, 628 tumeshagawa katika visiwa vya Zanzibar. Jana kulikuwa kuna mgao katika kisiwa cha Matemwe, katika sehemu ya Matemwe tulikwenda kugawa package 100 pale, na alhamdulillah tunakwenda vizuri, kwa sababu mwaka jana tulifanya vizuri sana, lakini kidogo sasa hivi nafikiria kutokana na recession na hali ya uchumi kidogo kuwa tight, kidogo tumekuwa slow, lakini tunashukuru alhamdulillah, hicho tulichokipata ukiangalia na organization nyingine, nafikiria sisi tumefanya vizuri. Kwa hivyo takriban package 628, na ziko nyingine nafikiria package nyingine zitakuwepo, kwa sababu bado watu wanachangia changia, watu wawili watatu. Kwa hivyo alhamdulillah tunakwenda vizuri, na leo tuko katika hospitali ya Mnazi Mmoja, nafikiri wengi wetu wanaifahamu. Tunafuturisha wagonjwa pale, package zile container 1000 za wagonjwa zitakuwa zinapelekwa pale katika hospitali ya VLN inshallah. Kwa hivyo hiyo ni program ya iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashallah. Na vipi manake umeshasema kwamba chimbuko lake ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa marafiki nyinyi wawili watatu mkaanza kuzungumza, mmoja akaongeni mkasema kwamba tunafanya kitu hiki, lakini nataka jambo moja, kila hadithi na undani na chanzo chake. Chanzo ni yeye mtu mmoja, lakini kipi hasa Sheikh Suleimani ambacho nyinyi kimewavuta mukasema kwamba tunapaswa kufanya tuliyoyafanya? Kuna hadithi yoyote nyuma yake? Kuna watu ambao ndani yenu wameishi katika maisha ya dhiki na tabu, au kuna watu ambao mmewakuta wako katika hali hiyo? Ipi hadithi iliyopo nyuma yake?
Kwa kweli hadithi iliyokuwa nyuma yake kama nilivyosema kwamba sisi watu wa mtaa mmoja tumetoka sehemu za Shangani pale, na huyu mwanzilishi wa hili grupu ilikuwa kwamba tulitizama, kwa sababu unajua tunatoka nyumbani, kuna kwa kweli maisha magumu. Tumekuja huku Europe kutafuta maisha, kusema ukweli, kila mmoja wetu alikuja huku kaja kutafuta maisha. Jambo ambalo tulilifikiria kwanza kutizama wale ndugu zetu ambao tulikuwa tunakaa nao majirani pale, wale ambao hali zao zilikuwa ni duni kabisa. Hichi ndio chanzo kusema ukweli kilitufanya tuanzishe hili group, kuwasaidia wale ndugu zetu ambao tulikuwa tumekaa nao majirani pale, tunajua jinsi gani hali zao zilizokuwa. Kwa hivyo hichi ndio chanzo hasa hasa ambacho kilitufanya tufanye hili group. Lakini baada ya kuona mafanikio tukaona tuende mbali zaidi, tutizame sehemu ambazo zinataka kujengwa madrasa, tutizame kama kuna misikiti ambayo inataka kufanywa refurbishment, tutizame kwamba kuna watoto mayatima, tutizame kama kuna vizuka, wagonjwa. Ukitizama kama utakwenda hospitali ya VLN, wakati mwingine mtu anaandikiwa Panadol au paracetamol, hana uwezo wa kwenda kununua. Kwa hivyo tukaona sisi tunapata opportunity ya kupata dawa, kwa nini tusiwasaidie wale watu ambao hawana uwezo wa kununua vitu kama hivi vidogo vidogo? Mtu anatoka shamba anaandikiwa cheti. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimeshakutana na mtihani. Nilikuwa niko markiti siku moja, wakati niko katika kisiwa cha Zanzibar, akaja mtu akaja akaniomba pale, na mwanangu, naomba unisaidie cheti hichi nimeandikiwa hospitali, lakini sina dawa, sina pesa za kununulia dawa. Kwa hivyo tukatizama haya mambo kiuhalisia, tukaona tuwe tunafanya tunasaidia mpaka vifaa tunavyopata wakati mwingine kutoka watu huku katika mahospitali ambavyo wanakuwa wanatuambia tukavichukue, basi tunavipeleka katika hospitali ya Zanzibar kusaidia wagonjwa ambao hali zao hawawezi, au kusaidia katika hospitali zetu zilizokuwa Zanzibar, yani Unguja na Pemba. Kwa hivyo hichi ndio chanzo kikubwa ambacho tuliamua tukifanye, kusema ukweli.
Maana kwa ufupi ni kwamba mliangalia nyuma mlikotoka, mkakumbuka kwamba tumetoka nyumbani tukawaacha, si alhamdulillah tumekuja hapa tunapata riziki zetu sasa, lakini tumewaacha wenzetu wengine wengi ambao kupata riziki zao ni shida, kupata matibabu ni shida, kutatua shida, kutatua yanayokumba kila siku ni shida. Kwa hiyo mkasema kwamba tunawaangalia nao kwa jicho la rahma, tuangalie kipi ambacho tunaweza kusaidiana. Mashaallah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah.
Kuna kila kazi Sheikh Suleiman, licha ya kwamba ni kazi ya kheri, haikosi kwamba ina changamoto zake wanavyosema Kiswahili cha sasa, na kusudia na mitihani yake ambayo huwa tunakumbana nayo, na ndivyo ilivyo kibinadamu kwamba hata tunapoielekea kheri ndani yake mna vikwazo, na ndio ilivyo hasa kheri ina vikwazo, kwa sababu ili malipo yazidi kuwa makubwa. Kipi ambacho mnakiona ni taklifu katika juhudi zenu hizi za kuyaangalia maisha ya wenzenu walioko nyumbani?
Kwa kweli changamoto kama unavyosema ziko katika kila jambo ambalo nalifanya, lazima patakuwa kuna changamoto. Na changamoto mara nyingi, kama kwa mfano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, changamoto kubwa kwa sababu tunakuwa tunapanga program zetu, tunataka kufanya kadhaa kadhaa kadhaa, lakini ukitizama hususan mara nyingi katika changamoto ambazo tunazipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika sikukuu ya mfungo tatu, wakati wa kuchinja, inakuwa kupanda vitu bei. Kwa mfano kama tunasema sisi katika bajeti yetu tunataka kupeleka package ya 1000, lakini wakati wa kununua zile package, wakati wa ule mwezi mtukufu wa Ramadhani au kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bei zinakuwa zinakwenda juu. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni moja changamoto, ile bajeti yetu tuliyopangilia, tuliopanga mipango kufanya, inakuwa kidogo hatuwezi kuadjust kama vile tulivyotarajia kufanya. Hali kadhalika ukitizama katika wakati wa udhia, wakati wa kuchinja ule, tunakuwa tunapata changamoto. Kwa mfano kama mbuzi, bei zinakuwa zinapanda bei, kwa sababu ile wakati wa biashara kila mmoja mbuzi anakuwa anapandisha bei, kwa hivyo inakuwa mtihani. Wakati wa ujenzi vile vile tunakuwa tunapata changamoto vifaa. Unaweza ukaambiwa kwa mfano kama leo tangi la maji la lita 5,000 tuseme milioni 1, lakini ukienda wakati mwingine bei zinakuwa zinabadilika. Saruji hususan katika kipindi hichi wakati wa vita hivi vya Ukraine na Russia, pamekuwa na changamoto kubwa ya vifaa kupanda bei. Kwa hivyo changamoto kama hizi zinakuwa kidogo zinatuletea matatizo. Changamoto nyingine ambazo tunakuwa tunazipata kwa hapa UK, kunakuwa kuna watu wanakuwa na vitu wanakuambia twende tukavikuchukue, mfano mbali, mfano kama sisi wengi tuko hapa London, lakini wenzetu wengine wako Leeds, wako Milton Keynes, wako Birmingham, sehemu nyingine nyingine tofauti ambazo ziko nje ya London. Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa ni mtihani, watu kama unavyojua wako busy kimaisha kwenye makazi na nini na kadhalika, inakuwa kidogo tunapata mtihani, lakini hutokezea watu wa Samaria wema wakatoa magari yao, maveni yao, wakatoa wakati wao, tukatafuta petroli au diesel ya kutia kwenye magari kwenda kukusanya vile vitu na kuvileta huku London, kuhifadhi katika storage ambazo watu binafsi wanakuwa wanajitolea kuweza kuvihifadhi vile vitu. Kwa hivyo changamoto zipo, lakini alhamdulillah tuna watu ambao huwa wanajitolea binafsi kuweza kufanya mambo kama haya kutusaidia, na huwa hawatuchaji kwa sababu kama storage ukitizama, kuna watu wanajitolea storage. Kuna mtu anaweza kukupigia simu, sisi mfano tuko West London, kuna vitu viko East London. Kwa hivyo inakuwa wakati mwingine ni taklifu kwenda kule, lakini kuna mtu atajitolea binafsi, mimi nitakwenda bwana, nitakwenda kuvichukua, na safari ya kwenda huko nitakwenda kuvichukua, nitavileta. Kwa hivyo changamoto ndogo ndogo kama hizo zipo. Na changamoto nyingine kubwa sana katika grupu letu tuko karibu watu 300, lakini ukiangalia wachangiaji ni kidogo sana. Wachangiaji ni kidogo sana, sio wachangiaji. Wachangiaji wanakuwa ni wale kwa wale siku zote, na tunapata watu ambao hawamo katika grupu letu, wako nje ya grupu, ni marafiki zetu, maswahiba zetu, huwa tunawaonyesha hizi klipu, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Na wengine kusema ukweli, hata kisiwa cha Zanzibar hawakijui. Hawakijui. Sasa mtu ukimwambia Zanzibar haielewi wala hajaisikia hasa, lakini wallahi michango anayotoa huwezi ukaamini. Na siku zote wanatusisitiza, mnapofanya jambo lolote tuambieni. Hawa wengine ni Wapakistani, Waafghanistani, watu ambao hata kisiwa cha Unguja hawajawahi kukisikia au Pemba. Maanake mtu ukimwambia mpaka Google aangalie kwenye simu, Google atizame Zanzibar iko wapi. Kwa hivyo watu kama hawa wanakuwa wanatusaidia.
Kwa hivyo changamoto ni kama hizo ambazo nimekueleza tunazipata, lakini alhamdulillah tunakwenda vizuri, tunashukuru.
Asante. Naam, Sheikh Suleiman, sasa tuje katika namna ambavyo kazi hii ya organization na kazi hii ya uratibu wa shughuli kama hizi katika mataifa haya ambayo tunaishi, mataifa ya Ulaya, zinavyokuwa na maana kwenu binafsi nyinyi ambao mnashughulika katika uratibu. Maanake unapokuwa unafanya shughuli hizi, nataka kujua kwamba ndani yake mnakuwa mnapata hisia gani, kuna connectivity gani, muunganiko gani kati ya shughuli zenyewe na ukuaji wenu wenyewe binafsi, personal growth, ukuaji wenu wenyewe binafsi, mnajikuta katika nafasi gani?
Haya, kwanza unajua tunapoletewa maombi, maombi yako mengi sana sana sana. Kila siku watu wakisikia Tears of Joy nyumbani wanafikiria kwamba sisi ni mamilionea huku, tuna mapesa mengi, lakini hawajui siri mambo yanavyokwenda underground, hawaelewi kwa sababu tunakwenda kwa michango. Na project yote inapokuja, inapoletwa, kwa sababu kama nilivyokuambia maombi yanakuwa ni mengi sana. Huyu kakuletea ana msikiti wake una matatizo haya, yule kaleta ana matatizo haya. Watu wengi wanaleta matatizo yao wanatuletea. Tuna president wetu Zanzibar Sheikh Jafar Hussein, kuna chairman wetu Abdurrahman Sharif, imamu mkuu wa msikiti wa Jibril. Kwa hivyo watu huwa wanawafesi wale watu, wanakwenda wanawaelezea zile shida zao, na viongozi wetu ambao wapo Zanzibar huwa wanatuletea yale maombi. Kwa hivyo sisi huwa tunakaa tunatathmini yale maombi, tunakaa tuna kamiti yetu ya viongozi, huwa tunakaa tunatizama wapi tunaweza kusaidia, wapi sehemu ambayo inastahiki kusaidiwa. Kwa hivyo tunapokaa tunatafakari, tunatizama yale mambo, tunayapima. Kuyafanya yote, kusema kweli hatuwezi kuyafanya yote kwa sababu ni maombi mengi kusema ukweli. Kwa hivyo tunakaa tunatathmini yale mambo, tunatizama hii project kweli tutaweza kuifanya, tunayo capacity ya kuweza kuifanya hii project. Kwa hivyo tushapokaa tukazungumza na ile kamiti ambayo imeundwa kwa ajili ya lile ombi lile, na tumekubaliana kwamba hili ombi la msikiti huu au kisima hichi au sehemu ya watoto mayatima au jambo lolote lile ambalo limeletwa, tushapokubaliana. Kwa hivyo huwa tunapanga mkakati kutizama jinsi gani sasa ya kutafuta hizi pesa za kusaidia hii project. Kwa hivyo hiyo ndio inakuwa kwanza step ya mwanzo kabisa kabla hatujaamua kufanya ile kazi. Tushapokubaliana kwamba sasa tunataka kufanya hii kazi, kwa hivyo sasa tunaanza kufanya mkakati wa kutafuta zile pesa ili kuweza kukamilisha ile project. Kwa hivyo inakuwa kidogo ni mtihani kukusanya zile pesa, kuchuna sura zetu, kwenda kuwafesi wale watu kuwaomba. Lakini alhamdulillah tunashukuru, kama nilivyokuambia, wachangiaji katika grupu siku zote wale kwa wale, wako watu wamo tu hawachangii, na kuna watu siku zote wanaposikia project yoyote wanakuwa wanasapoti, na hawa waliokuwa nje ya group ni big donor, wanatusapoti sana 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 katika mambo yote haya tunayofanya. Kwa hivyo alhamdulillah, mambo kama hayo tunakuwa tunafanya, na tuna ada zetu, si lazima, kwa sababu hii ni michango ya hiari. Tuna ada kila memba, kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu anatakiwa achangie paundi 20. Ni mchango wa hiari, sio kwamba ni lazima. Ikiwa kama wewe ni memba, inakuja nambari yako pale na unakumbushwa, bwana, nambari yako hii hapa imeshafika miezi mitatu, kwa hivyo unatakiwa uchangie paundi 20. Kama mtu anakuwa nayo anatia. Kuna wengine wanalipa za mwaka mzima, kuna wengine anakutilia za miezi mitatu, wengine kila mwezi, wengine hawalipi kabisa, wao wamo tu kama magarasa. Lakini alhamdulillah, hizi ndio pesa ambazo zinakuwa zinasaidia katika project hizi tunazofanya.
Kabla hatujamaliza Sheikh Suleiman, ningependa kujua mawili kutoka upande wako. Jambo la mwanzo ni kwamba vipi mtu akiamua kujiunga na kundi hili lenu la Tears of Joy anaweza kuwa sehemu ya kundi hili? Na pili, vipi mtu akiamua kuwa sehemu ya wachangiaji wa kundi lenyewe, pengine hata bila kuwa mwanachama wa kundi, lakini akiwa sehemu ya
Kuhusu kuwa mwanachama wa grupu letu hili, kama unavyojua kwamba Tears of Joy inajulikana worldwide kwa sababu tuna Europe, America, Middle East, kila sehemu tuna members wetu, na watu wengi huwa sasa hivi kama unavyojua media ndio imetawala ulimwengu. Kwa hivyo watu wanakuwa wanaona, kuna watu wanatuletea message, bwana, na mimi niungeni kwenye group, nimependa kazi zenu, kwa hivyo naomba niunge na mimi katika group. Na kuna watu ambao wao wanatusupport lakini hawataki kuwa kwenye group kwa sababu message wakati mwingine kama unavyojua message nyingi, kwa sababu kila tunachokifanya huwa tunakionyesha, kila kitu kinachofanyika tunakiingiza kwenye group, mtu anaona. Kwa hivyo hiyo ndio moja katika jinsi gani unaweza kuwa member wa group letu.
Naam.
Kuhusu michango, Tears of Joy ilipoanza ilikuwa haiko registered, lakini kwa jitihada kubwa za viongozi wetu waliokuwepo UK na waliokuwepo Zanzibar, Tears of Joy iko official registered. Japokuwa kwa hapa UK ilichukua time kuregister kwa sababu kama unavyojua kwa sasa hivi kuregister organization kama hizi hususan Kiislamu inakuwa kidogo ni shida, lakini tumefight na alhamdulillah tumefanikiwa kuregister organization yetu. Iko register, ni charity organization ambayo iko register UK na vile vile iko register katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hivyo kwa upande wa Zanzibar serikali inatutambua, na kwa upande wa UK serikali ya UK vile vile inatutambua. Tuna bank account yetu ya Tears of Joy Foundation kwa upande wa UK, na vile vile Islamic Bank of Zanzibar tuna account yetu vile vile.
Naam.
Halafu vile vile tuna watu wengine huwa wanapenda kurusha pesa moja kwa moja. Kwa hivyo tuna mitandao ya simu kama vile Tigo kupitia kwa president wetu Jafar Hussein, na vile vile kupitia kwa chairman wetu Ustadh Abdurrahman Sharif Al-Habshi, unaweza ukamrushia pesa. Kwa hivyo wao wakireceive zile pesa huwa wanatujulisha. Kwa hivyo tunakuwa tunajua kule kitu gani kimeingia, na tunawashika fedha wetu huku Sheikh Sulemani na Sheikh Ibrahim, wao kawaida yao siku zote huwa wana monitor kuhusu fedha, wanaangalia kimeingia nini, kimetoka nini. Kwa hivyo ripoti zote huwa tunapata kupitia benki zetu hizi na mitandao yetu hii ya simu.
Jambo zuri sana. Bila shaka tutaweka nambari za simu hapa hivi sasa kwa watazamaji wetu waweze kuziona na nambari za akaunti za benki pia, ili watu wale ambao wangependa kuchangia katika kheri hii wawe sehemu yake. Swali la mwisho mwisho kabisa, Tears of Joy kwa Kiswahili chake ni machozi ya furaha. Kwa nini likawa jina hili? Ipi hadithi yake?
Hadithi yake ni kama hivyo unavyosema, tunavyoliita hili jina Tears of Joy ni machozi ya furaha, kwa sababu tunapeleka furaha kwa watu ambao hali zao ni duni, hali zao ni duni, tunawapelekea furaha.
Naam.
Kwa hivyo ni machozi ya furaha. Mtu wakati mwingine huwa analia kwa huzuni, ametokewa na msiba, ametokewa na mgonjwa, amepata ajali, lakini mtu anapopata msaada, ile furaha yake huwa inamtoa machozi vile vile. Kwa hivyo ndio maana tukaita machozi ya furaha, ndio hiyo, kwa sababu ya hiyo ya Tears of Joy, machozi ya furaha, kuwaletea watu tabasamu katika macho yao, kuwaletea tabasamu na furaha katika maisha yao.
Katika naam.
Ndio maana tukaita Tears of Joy.
Mashallah, alhamdulillah rabbil alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Suleiman, kwa hakika nakushukuru sana sana kabisa na wenzako katika Tears of Joy kwa hakika kwa kuliunda kundi hili na kufanya kazi hii ya kheri, kama nilivyosema tangu mwanzoni kwamba zaidi ya kuwaombeeni kheri kwa Mwenyezi Mungu, sisi wengine hatuna chingine, pengine hatuna uwezo wa kuwa sehemu ya wachangiaji au pengine hatuna kuwa sehemu ya kundi, lakini tu sehemu ya watu ambao wanainua mikono na kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kuifanya kazi hii iweze kushika nafasi yake na iwapeni kheri nyinyi na watu wetu wa nyumbani ambao mnajitolea kwa ajili yao.
Amin rabbil alamin. Na sisi kwa kweli tunashukuru sana kutupa nafasi hii. Huu peke yake uliofanya ni mchango, na wewe Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya kheri, nuru na baraka, kwa sababu sasa hivi kama tunavyojua media ndio inatawala ulimwengu. Kwa hivyo inshallah, pengine hii program ambayo umeifanya kutu interview sisi itasaidia kusukuma gurudumu la Tears of Joy kulipeleka mbele. Maombi ni mengi na capacity yetu kusema kweli kwa sasa hivi ni ndogo. Tears of Joy nia na madhumuni kutaka kusaidia ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, sehemu ambayo watu wana shida tunataka kusaidia, lakini ule uwezo wetu bado hatujakuwa tayari kusaidia ulimwengu mzima, kwa sababu sasa hivi hata kwa mainland, yani Zanzibar, bado uwezo. Tumesaidia project moja sehemu za Lushoto, Tanga. Tumesaidia, kuna project moja, kuna kiongozi wetu na mzee wetu Hussein bin Daudi anajenga msikiti mkubwa sana kule. Kwa hivyo aliomba tuwe na mashirikiano naye kumsaidia. Kwa hivyo tumechangia kwa upande fulani katika project, kwa sababu ni mlezi wetu na kiongozi wetu. Tumetoka nje ya Zanzibar, tumekwenda mainland. Vile vile tulifanya msaada mdogo Kenya, kulikuwa kuna drought katika sehemu moja ya Kenya, tukafanya donation, tuliomba na Sheikh Yusuf Abdi, tulisaidia vile vile mchango kusaidia watu ambao wamepatwa na ile wanaita ukame.
Ukame, ukame na
Ukame, naam. Ya, wanaita ukame, tulisaidia. Kwa hivyo nia na madhumuni kusaidia ulimwengu mzima, lakini kwa sasa hivi tumefocus katika visiwa vya Zanzibar, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tukiweza kwenda mbele, basi nia yetu na madhumuni yetu popote pale ulimwenguni, kama tutaweza kusaidia basi tutasaidia inshallah.
Amin, Allahumma amin. Amin Allah. Inshallah Mwenyezi Mungu apeni nguvu na hayo inshallah yafanikiwe na mengine makubwa zaidi yaje. Mpenzi mtazamaji wetu, basi huyu mwenzetu leo katika GG Podcast Maisha ni Hadithi ni Sheikh Suleiman Ahmed Siddiq ambaye ni miongoni mwa viongozi wa jumuiya Tears of Joy ambayo ina makao yake makuu Zanzibar na London, ambayo hujishughulisha na kutoa misaada ya kibinadamu kwa ndugu zetu mahususi walio katika eneo letu la nyumbani Zanzibar, na kwa sababu wakati mwingine pia lengo ni kuvuka ulimwengu mzima nje ya Zanzibar, ameshakwenda Tanzania bara, ameshakwenda Kenya inshallah, na Mungu akileta nguvu zake kwa mchango wako pia mtazamaji wetu na kwa ushiriki wako pia, basi jumuiya hii iende mbali zaidi hapa ambapo ilipo hivi sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.